Barabara ya Kirinyaga, mtaa unaojulikana kwa biashara yake ya vipuri vya magari na ufundi wa magari, leo ilisalia mahame. Tunaposonga chini zaidi hadi Kariakoo, tunakutana na Robert Gitonga, mfanyabiashara wa kusafirisha vifurushi kati ya Nairobi na Meru. Leo Robert hakuweza kufanya kazi.
Hatuwezi pata mizigo ya kununua kwa sababu ya kubeba, kwa sababu wale watu ambao wananunua mizigo ndio tubebe hawako, na pia wale wangekuja kununua mizigo pia ili tuweze kubeba pia hawajakuja, so ni kama wanaogopa maandamano.
Frederick Odhiambo, fundi wa magari Kariakoo, ameeleza jinsi biashara zinazorota kwa kasi.
Kwa leo nayo imekuwa chini juu umejua sasa watu wengi hawawezi leta kazi kulingana na watu wengi kama magari wameweka kwa maparking.
Sasa ni mwendo wa saa 6 na watu wanafunga virago vyao, wanaogopa kunyang'anywa. Uwe customer, uwe mfanyabiashara, wakati askari wamekuja ni kutupa tear gas ovyo ovyo na kutupa risasi ovyo ovyo.
David Mbogwa, dereva wa basi jijini Nairobi, pia analalamikia kupungua kwa mapato yake ya kila siku.
Hii gari nafaa iweke kama ngiri 6 mchana, ili hali wakati kama wa leo nalilia tu nipate pesa kidogo ya kunisimamia insurance ama mguu, juu upande kama wasaku hakuna. Leo nitaenda skudi kama tatu na ninafaa niende skudi saba.
Kuna watu wako na madeni na wanapasiwa mwisho wa mwezi walipe hizo deni. Hii mambo ikiendelea namna hiyo ni kuonekana ya kwamba kuna watu wataanza kuchotwa.
Katika mtaa wa Ronald Ngala, wamiliki wa biashara walichukua hatua mikononi mwao, wakijihami kwa fimbo ili kulinda maduka yao dhidi ya waporaji waliojifanya kuwa waandamanaji. Hatua hii ilionekana kuwa na ufanisi.
Nimekuja kuchunga hizi maduka, wakivunja maduka leo kama hawa hizi watu wakidemonstrate ni sawa, lakini kuna wengine ndani wa hizi wanaiba mpaka maduka. Kesho wakivuka maduka wakivunja, tutafanya kazi wapi?
Jumuiya ya wafanyabiashara sasa inaitaka serikali na waandamanaji kufanya mazungumzo na kutafuta suluhu ili hali ya kawaida irejee.
Tungeomba upande wa serikali, upande wa waathiriwa wa agency wakae chini waongee.
All we ask is new governance and new good works. Ndio hadi kila mtu upande wetu waendelee kufanya kazi. Sisi tukiumia hizo taxes tutalipa aje?
Wamiliki wa biashara jijini Nairobi wameeleza wasiwasi wao kwamba maandamano yanayoendelea yanasababisha madhara kuliko mema. Wengi wamelazimika kufunga maduka yao na hivyo kuzidisha hali ya uchumi ambayo tayari ina changamoto. Ben Kirera, K24, Nairobi.